Ujibiwe. Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ndugu wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni tena katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Uliza Ujibiwe, ambao leo siku ya Jumamosi tutakuwa pamoja ni mimi ndugu yenu Salim Shams, tuweze kuulizana maswali mbalimbali ambayo pengine yamekuwa mara nyingi yakitusumbua katika nafsi zetu na tujapata majibu yake. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutajitahidi kuyapatia ufumbuzi. Kwa hiyo karibuni tuwe pamoja katika kipindi cha takriban saa moja ili tuweze kusaidiana katika hilo. Tunaloomba, wakati unapiga simu yako basi punguza sauti ya runinga yako mpaka mwisho ili tuweze kusikilizana vizuri na tukae katika maeneo ambayo tunaweza kuwasiliana vizuri. Kwa hiyo karibuni tuweze kuwa pamoja. Ni kipindi kizuri ambacho kinapatikana katika masiku ya Jumamosi kama leo na ile siku ya Jumapili na siku ya Jumatano muda kama huu kuanzia saa 3 kamili usiku mpaka pale saa 4 takriban kamili. Ni kipindi kizuri kwa sababu tunakuwa wakati huo watu wamerejea majumbani na wametoka katika kazi zao mbalimbali na kuweza kushiriki nasi. Halo mtazamaji. Halo. Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Unaongea na Fadhil Abdi kutoka Malawi.
Mashaallah, Fadhili Abdi, Malawi. Naam, swali lako Sheikh Fadhil.
Swali langu lilikuwa nataka ufafanuzi wa aya ya 13 ambayo ina tafsiri yake fungu kubwa katika wa mwanzo
Hebu rudia swali lako vizuri.
na aya ya 14 fungu kubwa katika wa mwisho. Je, fungu kubwa katika wa mwanzo ni katika hizo nyuma zilizopita, na ile fungu kubwa katika fungu dogo katika wa mwisho ni katika umati wa Muhammad, na tunavyofahamu kuwa umati wa Muhammad ni kuwa utaingia mwanzo katika pepo.
Naam.
Kwa hiyo ilikuwa nataka maelezo katika hizi aya mbili hapa.
Naomba urudie swali lako mwanzoni kwa sababu mwanzoni sikukupata vizuri Sheikh Fadhil.
Aya ilikuwa nataka maelezo kuhusu Suratul Waqi'a aya ya 13 na aya ya 14 ambayo inazungumza ya kwamba fungu kubwa katika wa mwanzo na fungu kubwa katika wa mwisho.
Naam.
Tukizingatia fungu kubwa katika fungu dogo katika wa mwisho ambao ni wachache ni ummati Muhammad, ama vipi? Kwa sababu tunaambua ummati Muhammad ndio utakaoingia mwanzo, na ummati Muhammad tukiuangalia ni ummati mkubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka maelezo katika aya hizi mbili
Ah, okay.
ama ufafanuzi yani.
Inshallah. Nimekupata vizuri Sheikh Fadhil, fanya subira inshallah, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah. Naam.
Basi sawa, inshallah, hamna tatizo.
Tunaendelea kupokea maswali yenu na huyu ndugu yetu Fadhil kutoka kule Malawi. Kwa hiyo tuendelee. Halo mtazamaji. Oh, amekatika, amepotea hewani. Kaa sehemu nzuri uweze kuwasiliana na sisi kwa kipindi hiki kizuri cha Uliza Ujibiwe. Halo? Halo mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Hello. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi ndugu yangu?
Hello.
Unaitwa nani na uko wapi? Oh, amepotea hewani naye huyo. Naona tuna tatizo la mawasiliano, lakini inshallah tujitahidi kukaa katika maeneo mazuri wakati unapiga simu ili tuweze kuwasiliana vizuri. Halo mtazamaji? Halo?
Halo mtazamaji.
Naam, salamu alaikum.
Halo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi? Simu zinakatika leo, lakini nafikiri inshallah bado tuendelee kujitahidi kutafuta line. Ni kipindi kizuri cha Uliza Ujibiwe ambacho kinapatikana siku hii kama ya Jumamosi, wakati ni saa 3 kamili mpaka pale saa 4 kamili. Kipindi kizuri cha kujielimisha, kujikumbusha katika mambo mbalimbali ya dini yetu ambayo yamekuwa yako katika sehemu mbalimbali. Na alo mtazamaji? Alo? Alo mtazamaji?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Salamu alaikum.
Uko wapi?
Naitwa Mama Mansuri. Natokea Burundi.
Unaitwa nani?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Natokea Burundi.
Halo? Halo?
Mama Mansur.
Mama Mansuri uko wapi? Naam? Burundi.
Burundi.
Mashallah. Una swali gani leo Mama Mansur?
Natokea Burundi.
Naam, swali lako Mama Mansur, swali lako.
Nilikuwa nataka kuulizia hivi, je, mtu swali langu ni hivi, je, mtu ukijitoharisha damu ya nifasi,
Endelea.
ukijitoharisha damu ya nifasi unaruhusiwa
Unaruhusiwa nini?
kuswali na kushika Qur'ani?
Ah, okay. Kuswali na Qur'ani, sio? Naam, nimekupata Mama Mansur, inshallah fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Ndiyo. Swali lingine la pili,
Haya, naam, inshallah.
kwani naruhusiwa tu kujitoharisha zile siku 40 au mpaka zile siku 40 na siku 10?
Ah. Na siku 10. Naam, nimekupata vizuri swali lako Mama Mansur, inshallah fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah. Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV, tunaendelea kupokea maswali.
Kademit.
Halo? Naam, ni kipindi kizuri cha Uliza Ujibiwe ambacho kinakuja kipindi mwanana wakati watu wamerejea kutoka makazini na wanahitaji kujifunza.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Halo.
Halo? Halo?
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakusikia.
Halo.
Halo, nakusikia. Halo?
Halo.
Naam, naam, nakusikia.
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oh, naona leo kidogo mitandao haiko vizuri, mawasiliano yanakuwa yana uzito fulani. Ni kipindi kizuri kinachokuja katika msimu tena huu mwezi wa Shaabani. Ni mwezi ambao tunaingia baadaye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nitumie labda fursa hii kwa sababu naona mitandao inasumbua kidogo. Halo mtazamaji?
No.
Halo? Halo mtazamaji?
No.
Halo?
Halo.
Naam, naam, nakusikia. Halo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi? Oh, Kidogo hali ya hewa au leo tulikuwa tuna mawingu mawingu na mvua kidogo katika maeneo yetu haya, pengine yanasababisha kutokuwasiliana vizuri. Tulikuwa tunasema kwamba tumo katika mwezi wa Shabani, ni mwezi ambao baadaye tunaingia katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tunapenda kuwakumbusha wale wote wenye madeni, kuna kina mama, kuna kina baba waliokuwa safarini au walikuwa wajawazito, walikuwa wagonjwa, walikuwa katika siku zao kina mama. Kwa hiyo ni kipindi cha kulipa yale madeni haraka kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kipindi cha kuchukua mazoezi mazuri ya kufunga saumu mbalimbali hizi za sunna, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga kwa wingi katika mwezi huu wa Shaabani, katika kule kujitahidi katika kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile wanasema ni hikma ya kujipa mazoezi kabla ya kuingia katika Ramadhani, kwa sababu ukiwa umejizoesha kufunga katika masiku ambayo si ya Ramadhani, basi kunakupa uwepesi katika Ramadhani inapoingia. Wengi wetu tunasubiri mpaka Ramadhani iingie, ndio kipindi ambapo watu wanakuwa wanaanza kufunga. Kwa hiyo unakuta watu wanachoka sana. Halo mtazamaji.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Halo,
Halo? Halo mtazamaji. Halo.
naitwa Mwanaisha Jabii natoka Kongowe.
Aisha Jabir.
Oh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umesema unaitwa Aisha Jabir kutoka Kongowe.
Eh,
Naam, swali lako Aisha.
swali langu
Naam.
eh,
Swali lako?
swali langu nauliza hivi, kama una deni la Ramadhani inafaa kufunga suna?
Naam. Kama una nini?
Nauliza
Kama una nini?
kama una deni la Ramadhani unafaa kufunga suna?
Aha, nimekupata vizuri swali lako Aisha. Fanya subira inshallah, baada ya muda mchache nitakujibu. Naam, huyo ni ukti Aisha wa Kongowe na swali lake zuri katika yale ambayo tulikuwa tunajaribu kuyazungumza, kwamba watu wafanye madeni, yale madeni ambao walikuwa wakidaiwa katika masiku haya ya Shaabani, masiku ya Ramadhani, basi kabla ya kuingia Ramadhani nyingine wajitahidi kulipa madeni hayo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naongea na Mfaume kutoka Songea hapo mkoa wa Ruvuma.
Mfaume Songea. Naam, swali lako Sheikh Mfaume. Oh, leo bana line naona haziko vizuri. Nafikiri ni tatizo la hali ya hewa au mawasiliano kidogo yana matatizo, lakini inshallah ni kipindi kizuri hiki. Kwa hiyo tufanye ukae vizuri katika sehemu nzuri na hakikisha tunaweza kuwasiliana vizuri. Naam, ni kipindi hiki cha
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi ndugu yangu?
Naitwa Muhammad kutoka Dar es Salaam.
Muhammad, Dar es Salaam. Swali lako Sheikh Muhammad.
Sheikh anauliza kwamba ikiwa watoto au warithi waliachiwa eneo na wazazi wao baada ya kufariki, lakini wao wakaamua eneo lile kujenga msikiti wakiwa na maana ya kuwafanyia wakfu hao wazazi wao. Swali langu ni kwamba je, hawa walioamua kujenga wakfu msikiti, kutoa wakfu kwa ajili ya wazazi wao katika eneo ambalo lilikuwa warithi wao, na wao katika hiyo wakfu watakuwa wakipata chochote kutoka kwa Allah, au kwa sababu nia wametia kwa wazazi wao, wao hawatopata lolote? Ndio swali langu hilo.
Yaani mali waliokuwa wameachiwa katika tarika ambayo ni mirathi, wao badala ya kugawana wakakubaliana kwamba tuifanye kuwa ni wakfu lillah, si ndio? Je, swali lako liko hivyo?
Badala ya kugawana wao wakakubaliana kwamba tujenge, kwa sababu eneo waliokuwa wakiishi mathalani hapakuwa na msikiti kabisa. Kwa hiyo wakaamua badala ya kugawana sisi tujenge msikiti, lakini nia yetu hiyo ni wakfu kwa wazazi wetu.
Yaani watoto wana mali ambayo imeachwa ni kurithi. Kwa hiyo badala ya kurithi ile mali wakaamua kwamba waifanye kuwa ni wakfu.
Naam, basi. Hebu rudia hapo kidogo, naona sijapata vizuri hapo.
Na
Rudia kidogo hapo ulikuwa unasema, sikusikia kupata vizuri mtandao.
Nilikuwa nasema hivi, unakusudia swali lako ni kwamba watoto wameachiwa mali ya mirathi, wao badala ya kugawana katika ile mirathi wakaamua kuigeuza ile mali kuwa ni wakfu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Naam.
Basi nimekupata vizuri swali lako inshallah.
Sasa swali langu ni kwamba je, na wao katika hiyo wakfu watakuwa wakipata au nia yao kwa sababu ilikuwa ni kwa wazazi wao hawatopata kitu kutoka kwa Allah?
Basi inshallah nimekupata vizuri swali lako. Fanya subira, baada ya muda mchache inshallah nitakujibu.
Haya, mtandao shinji.
Waiyakum. Naam, huyo ndugu yetu Muhammad wa Dar es Salaam na swali lake hilo zuri katika kujaribu kuelekea kufahamu haya masala ya kimaisha na kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, halo, tunaendelea kukumbusha.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naongea na Aisha kutoka Dar es Salaam.
Nani?
Aisha.
Aisha.
Naam.
Aisha kutoka Dar es Salaam.
Naam, kutoka Dar es Salaam.
Naam, swali lako Sheikh Aisha.
Naam, mimi kuna tatizo ya kimtandao hapo.
Naam?
Tatizo ya kimtandao. Swali langu ilikuwa hivi.
Ndio.
Halo?
Nakusikia, endelea.
Naam, kuhusiana na swala zima la swala, yaani imetokea tulikuwa tuna swali swala ya rakaa nne, lakini tumeanza ya kwanza kama kawaida, tukafika ya pili, tukakaa tahiyatu.
Ndio. Naam.
Sasa ile rakaa ya tatu baada ya kuinuka tukakaa tena tahiyatu, maana yake imamu alighafilika, alisahau.
Mhm.
Sasa baada ya kukaa tena tahiyatu, wengine wakamkumbusha subhanallah, lakini bado hakuweza kuipata vizuri. Kwa akaendelea ya tatu, wakati yake akidhani ya pili, kwa tukaswali ya nne, huku yeye akidhani ya tatu, tukaswali nyingine ya tano. Sasa swali hapa inakuja kama kwa yule ambaye anajua kabisa kwamba hii sio swali ni nyingine ya tano, hukumu yake inakuwaje hivi? Yaani anatakiwa amfuate imamu, yaani amalizie kutoa raka ya tano, au yeye asiinuke, yaani asiende juu tena kutoa raka ya tano, akae chini, maana anajua kwamba hii kweli ni raka ya nne ya mwisho.
Aha, okay, nimekupata vizuri swali lako Sheikh. Umesema unaitwa Aisha?
Naam.
Naam. Almuhim, naam, ndugu yetu huyo, dada yetu Aisha huyo kutoka Dar es Salaam. Na swali lake hilo zuri, inshallah fanye subira, baada ya muda mchache nitakuwa ni mwenye kukujibu inshallah. Naam, tunaendelea kupokea maswali na nilikuwa tunazungumza kwamba katika kule kujaribu kukumbushana kwa sababu ya ardhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Haji ya Hamidu nikiwa Muleba Bukoba.
Haji Amidu.
Mi swali langu samahani, nilikuwa nataka niulize kwa mtu mwenye kutapika labda kwenye gari.
Aha.
Ala?
Naam,
Kwa mtu mwenye tatizo la kutapika labda kwenye gari akashauriwa atumie gazeti kukalia
rudia swali lako, rudia swali lako. Aha.
au akashauriwa aweke njiti za meno kwenye nywele, inaruhusiwa hiyo kisheria au? Naomba jibu.
Samahani, hebu rudia swali lako.
Nasema hivi,
Naam.
kwa mtu mfano mwenye matatizo ya kutapika kwenye gari, lakini akashauriwa kwamba ili tatizo liweze kuzuiliwa, ukiingia kwenye gari kalia gazeti, au kama una gazeti weka njiti kwenye meno, weka njiti za meno kwenye nywele.
Mhm. Njiti za meno
Je, hiyo ina
au njiti za kutolea zile toothpick, si ndio? Za kutolea nyama kwenye meno aweke kwenye nywele, si ndio?
abe
Yaani zile njiti za kutolea nyama kwenye meno aweke kwenye nywele.
zile njiti za kutolea na nyama kwenye meno.
Aweke kwenye nywele. Toothpick maana yake. Basi nimekupata vizuri swali lako dada Hajati wa kule Bukoba na swali lako hilo zuri. Halo? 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 Oh, huyu hajawa yuko tayari kwa ajili ya kutupigia simu. Nafikiri.
Watoto wanachezea simu. Kwa hiyo tunaendelea kupokea maswali yenu na kipindi chetu kizuri cha Uliza Ujibiwe. Halo mtazamaji. Halo. Halo. Halo mtazamaji. Oh. Halo. Amepotea hewani huyo, na tunaendelea kupokea maswali na tulikuwa tunajaribu kukumbushana kwa muda huu ambao pengine simu zimekuwa zinasumbua kwamba tumo katika mwezi wa Shaabani, ni kipindi ambacho cha kulipa madeni na kukithirisha kufunga saumu za suna. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo. Halo mtazamaji. Halo. Halo mtazamaji. Halo. Halo.
Hello.
Naam, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani na uko wapi ndugu yangu?
Naitwa Abdulhafidh kutoka Tanga.
Naam, Sheikh Hafidh kutoka Tanga, swali lako.
She, mimi sina swali lakini ninawasalimia tu hapo vijana wa Africa TV pamoja na wewe pia.
Unatusalimia?
Waambie Abdulhafidh kutoka Tanga anawapa salamu na Allah awabariki kazi wanayofanya inshallah.
Jazakallahu khairi, shukran Sheikh Hafidh, Allah akulipe na wewe vile vile kila la khairi kule uliko. Tunashukuru kwa salamu zako na tumezipokea na nitawafikishia wote, nafikiri na wengine wanakusikia hapa.
Inshallah, inshallah.
Barakallahu fik. Naam, ndugu yetu huyo Hafidh alikuwa hana swali isipokuwa alipenda kutusalimu. Tunamshukuru, jazakallahu khairi kwa kutumia fursa hii ili kuweza kutusalimia. Naam, tunaendelea kupokea maswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Mimi Juma, jina langu naitwa Juma Haji kutoka Zanzibar.
Juma Ramadhani.
Naam.
Unaitwa nani umesema?
Mimi jina langu naitwa Juma Haji kutoka Zanzibar.
Okay. Naam, swali lako Sheikh Juma.
Swala langu mimi wana kuna baadhi ya mashehe au maimamu wale ambao tuswalisha wale.
Ndio. Wanafanyaje?
Swala langu mimi mashehe au maimamu wakiswalisha pale
Naam.
wanakuwa baada ya kuswalisha wanajikamata mkono kulia, wanajikamata mkono kushoto hapa sehemu za kifuani hapa. Inakuwa wanadua wanasoma.
Wanaweka mkono wa kushoto.
Je, shekhe, hili swala hili linahusiana na nini?
Wanafanyaje? Rudia kidogo hapo.
Wanakia swali pale, anakuwa anachukua mkono wa kulia anajiwekea upande wa huu mkono wa kushoto. Mkono wa kulia anauchukua anauweka katika mkono wa kushoto hapa,
Kama kawaida, eh?
kama anajisomea somea dua hapa. Sasa pale mimi sifahamu panasomwa nini na ni kitu gani kile, ni katika ibada au ni katika hapa kidogo pananipa wasiwasi, ni kitu gani inakuwa shekhe hivi?
Yaani ndani ya swala anaweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto.
Akishamaliza katoa asalamu alaykum pale, anachukua mkono wa kulia anajiwekea hapa, mkono wa kushoto anajiwekea hapa.
Wanajiwekea wapi? Hapa wapi?
Naam.
Wanajiwekea hapa wapi? Mimi sikuoni hapo. Unasema ni sehemu gani wanaweka mikono yao?
Yes, sikusikii lakini
Wanajiwekea hiyo mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto, alafu wanaweka wapi? Kichwani au wanaweka wapi?
shekhe ni hivi. Asikia shekhe,
Naam.
mkono wa kulia anauchukua,
Aha.
anachukua mkono wa kulia anaweka hapa kifuani hapa anajikamata hivi.
Aha.
Alafu anakuwa anasoma soma dua pale. Sasa sijui ni dua gani na inahusiana na nini dua ile
Yaani baada ya salamu. Si ndio wanaweka hiyo, wanafanya hivyo baada ya salamu? Ah, basi ni.
baada ya swala.
Ah, okay. Kifuani baada ya swala. Basi inshallah nimekupata swali lako Sheikh Juma.
Let me
Fanya subira inshallah, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah. Naam, tunaendelea kupokea maswali yenu na huyo ndugu yetu Juma kule Zanzibar na swali lake kidogo hilo la ajabu ajabu, lakini inshallah tutaliangalia, tutakupatia majibu baada ya muda mchache. Kwa hiyo tulikuwa tunakumbusha kwamba ni vizuri. Halo mtazamaji. Halo.
Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naongea na Umu Ibrahimu, nipo Bukoba.
Umu Zahim. Naam, swali lako Umu Zahim. Swali lako Umu Zahim.
Ndiyo, na maswali matatu naomba kuuliza.
Naomba uulize mawili tu.
Nauliza kuhusu kumkata kucha mtoto mchanga kwa meno inafaa? Okay, hapo.
Aha, kumkata kucha. Swali la pili. Swali la pili Umu nani?
Swali la pili, inafaa kumfundisha mtu ambaye anataka kusilimu masuala ya Uislamu kabla ya kusilimu?
Umu Zahim.
Kwa mfano swala.
Aha. Mtu ambaye bado hajasilimu. Okay. Nimekupata vizuri maswali yako. Una swali, uliza swali la tatu haraka.
Swali la tatu, na je, ikiwa ni mwanamke naweza kumtamkisha shahada mimi?
Yaani wewe mwanamke kumtamkisha mwanamke, si ndio? Okay, nimekupata vizuri. Basi fanya subra, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah ukti Umu Zahim ili tuweze kupata ufafanuzi wa maswali yako. Naam. Tunaendelea na kipindi chetu kizuri cha uli. Halo mtazamaji? Halo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Yusufu, niko Arusha.
Naam, swali lako Sheikh Yusuf.
Kuna hadithi leo tumesomewa, sasa sijajua usahihi wake
Inshallah. Unasemaje?
kwamba kuna hadithi tumesomewa na shehe leo, anasema kesho tukigawanya mwezi
Ndio.
wa Shabani usiku wake tusali rakaa mbili, alafu tukishasali rakaa mbili tuombe dua ya mambo matatu. Jambo la kwanza ya Allah atuzidishie umri, na jambo lingine atuzidishie riziki, na akasema atuondolee maradhi.
Na tatu? Okay.
Anasema ukikosa kusali sala hiyo kwenye nusu ya mwezi wa Shabani, ndio ile tunakuja kulia tunasema maisha magumu, kumbe sisi tumekosea kwenye kusali hiyo rakaa mbili katikati ya mwezi wa Shabani.
Okay. Basi inshallah.
Kwa hiyo hiyo hadithi sasa usahihi wake ndio nilikuwa naulizia.
Basi khair inshallah. Nimekupata vizuri swali lako Sheikh Yusuf, fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Inshallah.
Naam, ndugu watazamaji wa Africa TV, tunaendelea kupokea maswali na tunaendelea kukumbushana kwamba huu ni mwezi wa Shabani. Ni vizuri kukithirisha kufunga saumu hizi za sunna na yale madeni watu waendelee kulipa kwa mapema, kwa sababu wasije wakakutwa na Ramadhani imeingia alafu bado wana deni la miaka ya nyuma iliyopita. Naam, tunaendelea. Ni kipindi kizuri hiki cha Uliza Ujibiwe. Tunaona maswali muhimu na mazuri ambayo yameletwa na ndugu zetu mbalimbali kuweza kufahamu. Kwa hakika ni kipindi kizuri kwa sababu tunajielimisha kutumia mitandao yetu hivi sasa hii. Alhamdulillah, dini imekuwa inafika kwa watu kwa uwepesi. Kwa hivyo ni vizuri tukatumia fursa hizi, kwa sababu kuna wakati mwingine watu tumekuwa na majukumu mengi ambayo yanatushughulisha kidunia, tunashinda. Halo mtazamaji? Halo? Halo mtazamaji? Halo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi ndugu yangu?
Naongea na Abdurrahmani kutoka Songea.
Abdurrahmani Songea. Naam, swali lako.
Naongea na Abdurrahmani kutoka Songea hapa.
Naam, nakusikia swali lako Sheikh Abdurrahman.
Nilikuwa nauliza
Ndio.
Kwa mfano mtu sio Muislamu,
Sawa.
baadaye akataka kusilimu. Kwa hiyo aliposilimu alikuwa na mifugo yake ambayo anafuga kama nguruwe.
Endelea.
Kwa hiyo alikuwa anauliza, je, ile mifugo ambayo yeye kwa yeye muda huo alipata kwa hela yake halali, je, aifanye je, aiuze au afanye je, au aiachie huru?
Okay. Vizuri, nimekupata swali lako inshallah. Fanya subira inshallah, baada ya muda mchache nitakuwa ni mwenye kukujibu inshallah. Naam, alo watazamaji, tumebakiwa na swali moja tu. Hilo tukilipata inshallah tutapata mapumziko katika kipindi chetu cha kwanza hiki, halafu tukirejea kipindi cha pili tutaangalia majibu ya haya maswali yenu inshallah.
Halo,
Kwa hiyo tunasubiri swali moja. Halo mtazamaji. Halo.
salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Fatuma kutoka Arusha.
Fatma Arusha. Naam, ukhti Fatma, swali lako.
Swali langu nilikuwa ni mimi ni mfanyakazi katika sekta binafsi.
Naam.
Kwa kuna muda huwaga nikiwa kazini naambiwa labda nenda sehemu fulani bila kupata kutoa taarifa kwa mume wangu. Sasa nilikuwa najua nataka kuuliza kwamba hukumu yake ikoje.
Yaani hiyo sehemu unayokwenda ni mbali ambayo unaweza ukalala alafu uko huko, au una siku kiasi cha kwenda na kurudi.
Yaani hapana, sio kulala, lakini unakuta ni safari ambazo mume wangu hajui. Yeye unakuta anajua mimi niko kazini, alafu kule kule kazini unatumwa sehemu nyingine, labda nenda mjini, nenda labda sehemu fulani, lakini ni sehemu za kwenda na kurudi, lakini mume unakuta hana taarifa. Jaribu kumpigia, labda simu yake haipatikani, unaamua kwenda tu. Na kama tunavyoambiwa kwamba ukienda bila kumwaga mume wako kunakuwa na shida, naye anajua niko kazini. Sasa nataka kujua hukumu yake ikoje.
Okay, vizuri, nimekupata swali lako inshallah. Ukhti Fatma, fanya subira, baada ya muda mchache inshallah nitakujibu. Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV, tumemaliza kipindi cha kwanza cha kupokea maswali. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tuangalie majibu ya maswali yenu kama ambavyo mmeyatuma.
Uliza na ujibiwe. Wasiwasi wako nini? Uliza na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Africa TV ni kiriri cha kheri. Africa TV ni mimbari ya kheri. Africa TV yatosha kuwa ni majlis ya kheri na ya kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Toeni wallahi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na mtakwenda kukikuta kimekuwa ni bora na bora na bora zaidi. Kile ambacho tunakitumia katika matumizi yetu ya kawaida kimetupita, lakini wallahi unayoitumbukiza katika kuendesha Africa TV, dawa ikaendelea, Qur'ani ikasomwa, watu wakajitahidi na wao kuweza kuzalisha vipindi vilivyokuwa bora, utakwenda kukikuta mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Allah Allah, usije ukawa umepata hasara na ukatamani uweze kurejeshwa tena ili uweze kutoa sadaka yako, wakati huo tena haitoweza kukunufaisha chochote, itakuwa tayari muda umeshaweza kukupita. Unaweza ukaichangia Africa TV kwa sadaka yako ambalo ndio tunaloliona lina bora zaidi, lakini pia sadaka unaweza ukaigeuza tena upande wa pili kwa njia ya matangazo, pamoja na kuwa unatoa matangazo, lakini ni kuweza kuichangia Africa TV, kituo cha kheri. Ndugu yangu, nakuomba, as'aluka billah, nakuomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, toa sadaka yako, na wallahi na apa, wallahi utaenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora, ni bora zaidi. Wabillahi.
Uliza na ujibiwe. Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala khatami rasulillahi Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib wa ala ali wa ashabi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumi din wa ba'd.
Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV na wasikilizaji kwa ujumla, popote pale mlipo, karibuni tena katika kipindi chetu cha pili cha majibu ya maswali yenu ambayo tumetangulia kuyakusanya kwa muda mchache uliopita. Swali letu la kwanza lilitoka kwa ndugu yetu Fadhili kutoka Malawi. Alitaka kujua ile katika Suratul Waqia aya 13 mpaka 14 pale Allah aliposema thullatu minal awwalin wa qalilun minal akhirin, kwa maana kuna kundi la mwanzo na kundi la mwisho. Al-akhirin kwa maana ya kundi la mwisho, wal awwalin kwa maana kundi la kwanza. Kwa maana hapa imezungumziwa makundi ya kwanza na tafsiri imehtilafiana na baadhi ya wanachuoni, lakini kauli ambayo ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakusudia, anasema sisi ni umma wa mwisho, lakini tutakuwa wa kwanza kufufuliwa na kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo al-awwalina kwa maana ni kundi watu wa kwanza kuanzia kwa Nabiullahi Isa mpaka kurudi nyuma kwa kina Musa mpaka kwa kina Haruna, kina Nabii Ibrahimu, kina Nuhu mpaka na kina Adam huko. Kwa hiyo wao ni ukiangalia kundi lile kuanzia wote hao ukiwakusanya wanakuwa ni wengi, lakini sisi kwa sababu nao tutakuwa ni wengi katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi ndio tutakuwa ni wa mwisho, yani wa mwanzo kufufuliwa, na kwa sababu ya hadithi mbalimbali za hoja za Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakuwa ni wa mwanzo kuingia peponi hali kadhalika. Kwa hiyo maana yake ni hiyo, ni kwamba kuna kundi la mwanzo na kundi la pili. Kwa hiyo kundi la kwanza ni wale waliotangulia, maana umma zilizotangulia, na sisi kundi la mwisho ambao ni umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu yetu Mama Mansur wa Burundi alikuwa anataka kujua kujitayarisha katika damu ya nifasi, unaruhusiwa kusoma, kuswali labda na kusoma Qur'ani. Naam, hiyo ndiyo hikma yenyewe ya swala leo la kifiqhi la kisheria kutoka katika maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kina Mama Aisha na wengineo. Walikuwa wanasema hivyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema kipindi sisi tukiwa katika hedhi au tukiwa katika nifasi, kwa maana damu ya baada ya mwanamke kujifungua vipindi hizi vya kutoka na damu hii, akawa anasema Mama Aisha kwamba tulikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa ni katika Ramadhani basi tunakuwa hatufungi wala hatuswali, lakini ikimalizika tukitoharika, basi kwa vile zile siku saba ambazo ni za hedhi au siku 14 ambazo kuna kifiki mara nyingi aghlabu ni 15, ni siku saba. Ama zile siku za hedhi za nifasi kwa maana damu ya kujifungua zile zinakwenda mpaka katika siku 40, lakini inategemea na aina za wanawake. Kuna wengine wanamaliza mapema kabla ya siku 40 kisha wanakuwa tohara. Kwa hiyo hata sheria inawaruhusu kwamba si lazima kusubiri siku 40. Kwa hiyo muhimu wakitoharika baada ya vipindi vyote hivyo cha hedhi na kipindi cha nifasi, wanaweza sasa kuanza kufunga. Kama ni saumu inaendelea watafunga, na kama ni kuswali sasa wanaweza kuswali, kusoma Qur'ani. Kwa hiyo ukishatoharika mwanamke, kwa maana kama Mama Mansur unauliza swali hili, basi unaweza sasa kuwa msafi, maana yake utakutana na mumeo, vile vile utasoma Qur'ani, utatufu al-Kaaba, utafanya ibada zote ambazo anafanya mtu ambaye yuko katika tohara ya kawaida. Naam. Kisha alikuwa na swali jingine anasema, je, ni lazima siku 40 na siku 10? Hapana. Yaani kuna pengine kuna kitu wanataka kuchanganya hapa Mama Mansuri. Kuna eda ya kufiwa ambayo ni miezi 4 na siku 10. Hii ni lazima kwa mwanamke yule ambaye ameingia katika yumo katika kusubiria baada ya mumeo kufariki. Kwa hiyo lazima miezi 4 na siku 10, kwa sababu hiyo ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani aliposema, walladhina yatawaffawna minkum yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhur wa ashara, kwa maana wale ambao wanafiwa na waume zao basi wasubirie miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo hii ni kitu kingine. Ama katika masala ya nifasi, kwa maana damu ya baada ya kujifungua, hii sio lazima siku 40 na siku 10, hakuna kitu kama hicho katika fiqh. Kwa maana ni siku 40 ambayo ni fiqh imeweka, lakini kama ambavyo tumetangulia kusema kwamba inawezekana kuna baadhi ya wanawake wanaweza kuchukua siku 30, kuna wengine hata siku moja. Subhanallah, katika baadhi ya vitabu ukisoma vya fiqh kwamba imepatikana baadhi ya mwanamke amejifungua damu ikakauka siku ya pili yake au siku ya tatu au siku ya 10 au siku ya 15. Wengine wanakwenda mpaka 20, 30, 35, wengine hata wanavuka 40. Kwa hiyo mwanamke tu atatakiwa yeye mwenyewe asiingie katika uvivu, bali awe anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akiona bado ana athari hata baada ya siku 40, bado anatakiwa aache kuswali na kufunga. Lakini vile vile wanachuoni wakaeleza wakati mwingine inaweza kuwa sasa ni si tena ni damu ya hedhi ya nifasi, Bali inaweza kuwa ni istihadha, kwa maana damu ambayo inaweza kuendelea ya majimaji ambayo yanaweza kuwa yanaendelea. Kwa hiyo kipindi kile wamesema baada ya siku 40, wengine wanaweza kuongeza siku 10. Baada ya hapo anaweza akajitoharisha, akakoga, kama inaendelea kutoka basi atajistiri vizuri, alafu ataanza kufunga au ataanza kuswali kama kawaida. Sababu wakati mwingine inakuwa ni maradhi, na vizuri ikizidi masiku hayo mtu kama mwanamke hivyo aende kumuone daktari akuweza kumueleza na kumshauri kipi cha kufanya. Naam. Huyo alikuwa ndugu yetu Mama Mansuri na maswali yake. Dada yetu Aisha Kongowe anasema kama una deni la Ramadhani unaruhusiwa kufunga suna? Hapana. Kwanza lipa deni. Deni la Allah ni haki kwanza kabla ya suna. Kwa hiyo ni vizuri kwanza, kama Mama Aisha anavyosema, Mtume alikuwa anatuhimiza kulipa madeni yetu kabla ya kuanza kufunga suna. Labda ikiwa ni suna ambayo pengine ni ya kupita. Kuna ile suna ya mara moja kama zile ya Ashura au ya nini, basi unaweza ukafanya ile Ashura kwa sababu inakuja mara moja kwa mwaka. Unaweza ukaitumia hiyo kisha ndio ukaendelea kuja kulipa madeni yako. Lakini kama ni suna za kawaida bali Jumatatu, Alhamisi kama zilivyokuja katika hadithi za Mtume au masiku meupe, hayo unaweza ukaacha kwanza, ulipe kwanza madeni ya Allah. Saumu ni lazima, hiyo ni faradhi. Kwa hiyo usifanye suna kati faradhi hujatekeleza. Kama vile ukaanza kuswali swala ya suna alafu faradhi ukaacha. La, swali faradhi kwanza alafu utaswali. Kwa hiyo vile vile unatakiwa kulipa deni ambalo unadaiwa ndio uanze kufunga saumu za sunna. Sababu hilo ni deni, utaulizwa. Lakini haya masala ya sunna hutoulizwa, bali ni kujiongezea kheri kwa katika mambo yako ya kheri. Naam. Ndugu yetu Muhammad Dar es Salaam anasema watoto wameachiwa mirathi na mali ya mzee wao aliyefariki, lakini wale watoto wakakubaliana kwa pamoja. Ni vizuri kwanza wakubaliane kwa pamoja, sio kulazimishana. Ikitokea mmoja akakataa, sasa mimi nipeni haki yangu, basi mnatakiwa mtoe haki yake. Nyinyi wengine mkikubaliana kwamba mfanye mali ile kuwa ni wakfu, hiyo ni haki yenu hivi sasa. Lakini msilazimishane, kwa sababu kuna wengine wanakuwa wanahitaji ile haki, pengine wakafanya mambo yao na maisha yao mengine. Wengine watoto wengine pengine hali zao ni nzuri. Sasa ile mali yote tuseme tuitoe tutengenezee wakfu na hali ya kuwa maisha yao ni ya dhiki, la. Kwanza wewe mwenyewe ujiangalie na ndugu zako na wengine, hali zenu ziwe katika hali ya kawaida ya kutulia nafsi. Kisha kama kuna mali kama hiyo, basi ndio mtu anafanya nini? Anafanya wakfu. Kwa hiyo ni vizuri kwanza mkakubaliana wote, na inajuzu, na inshallah mtapata kheri kama wote mtakubaliana kwamba hili jambo tutoe wakfu hii, kwamba kwa kuwasaidia pengine mayatima au kusaidia msikiti, tuweze kufanya ujengwe msikiti, Waislamu wawe na swali, au madrasa au kisima cha maji au jambo la kheri lolote ambalo linakuwa linafanyika, basi fadhila zinapatikana kwenu ninyi na kwa wazee wenu ambao wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo ni jukumu, ni haki yenu mkiamua mfanye hivyo. Naam. Lakini mkubaliane wote bila kuwa ni wenye kuzozana. Ndugu yetu Aisha Dar es Salaam, yeye alikuwa anataka kujua kwamba ilitokea, amesema tumeswali msikitini swala ya rakaa 4, lakini imamu hakukaa tahiyatu ndogo baada ya rakaa 2, kisha akanyanyuka akaswali ya 4, ya tatu, alafu akaja 4 na akadhani pengine ile ya tatu ni ya pili, yeye akaunganisha mpaka akaswali na rakaa ya 5. Amejaribu kuzinduliwa na watu kwamba ameongeza rakaa, lakini yeye akaendelea akiwa anajiamini kwamba ameswali rakaa 4. Kwa hiyo je, anauliza, je, sisi ambao ni maamuma tumekuwa na uhakika kwamba yeye amezidisha ile rakaa ya 5, tumfuate au tufanye nini? Cha kufanya ninyi ambao nyinyi mmeshamzindua imamu huyu ni kwamba akifika ile rakaa ya 4 sasa, si atanyanyuka kuendelea, yeye anajua na swali ya 4, kumbe nyinyi mnajua mna uhakika anaenda kuswali ya 5. Kinachotakiwa wewe maamuma ni kusubiri pale chini, usitoe salamu. Endelea na tashahudi, endelea na dua mbalimbali, utamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wingi pale mpaka yeye mwenyewe atakwenda kule juu, atarudi, atarukuu, ataitidali, atakuja chini, atakaa tashahudi, alafu atakuja sasa mwisho atatoa salamu. Hapo ndipo na nyinyi maamuma ambao mlikuwa mna uhakika mtatoa salamu. Kwa hiyo mnatoa salamu baada ya yeye imamu kuwa ametoa salamu. Msitoe salamu kabla ya imamu, mtakuwa mmemkhalifu na swala yenu itakuwa ni batil. Kwa hiyo ni vizuri mkamsubiri hapo chini, msimfuate. Wala msimfuate katika kusimama, bali mnamfuata katika ile swala ya jamaa, kwamba mnamsubiria mpaka atoe salamu. Na kisha baada ya salamu mnatakiwa mumzindue, mwambie imamu umeswali rakaa 5. Akikataa akasema hapana, mimi nimeswali rakaa 4, basi mnamwacha lillahi, Allah mwenyewe ndiye atakayejua na swala yake itakapokuwa. Lakini kwa maana hiyo, kama akijua ni hivyo na ni kweli, anatakiwa arejee yeye mwenyewe swala yake, atarejea yeye mwenyewe aswali rakaa zake 4 vizuri, kwa sababu swala yake ameswali rakaa 5 na nyinyi mmembainishia. Kwa hiyo swala yake ile ni batil. Kwa hiyo itabidi yeye binafsi, yeye peke yake Asimame pembeni, akimu swala yake tena arudie swala yake raka 4 biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam. Ndugu yetu Hajat wa Bukoba alitaka kujua pengine mtu akiingia ndani ya gari anatapika, kisha akaambiwa ili aweze kuzuia kutapika akalie gazeti. Vitu vya ajabu hivi, sijawahi kujua ni tiba za aina gani hizi, lakini inaonyesha si tiba za uhakika, ni tiba hizi za kiganga au za namna fulani isiyoeleweka. Lakini anaambiwa akalie gazeti au achukue toothpick, zile za kutolea nyama kwenye meno aweke katika nywele zake. Hakuna tiba kama hizi. Haya ni masala pengine yanaingia katika itikadi za kishirikina na vitu kama hivyo. Akalie gazeti lina dawa gani? Kwa yale muhimu watu watafute dawa ambazo ni za uhakika. Utakwenda hospitalini, utakwenda kwa wataalamu wa dawa za sunna, hizi tunaziita dawa za kiasili. Biidhnillahi tabaraka wa taala atapata tiba iliyokuwa ni uhakika, lakini usiingie katika vitu vyenye shubha ya namna hii. Hii ni asili fulani ya vitu vya kishirikina au itikadi ambazo zisizokuwa sahihi. Ni vitu ambavyo si vizuri vya kuvifuatilia na kuvifanyia kazi. Vizuri ukaenda hospitalini ukapewa dawa za kawaida au ukatafuta dawa za asili ukatibiwa, inshallah biidhnillah mtu huyu akaacha kuwa ni mwenye kupata maradhi haya ya kutapika. Naam, ndugu yetu Hafidhi wa Tanga yeye alitoa salamu, ametushukuru na alhamdulillah tulimkubalia salamu yake tukamuitikia, na wote ambao studio hapa nafikiri wamemsikia na alhamdulillah wamepokea salamu zako Sheikh Hafidh, barakallahu fik. Naam, ndugu yetu Juma wa Zanzibar anasema swali lake sikumpata vizuri, lakini kama nilivyomuelewa anasema kuna maimamu wanatuswalisha, sijui ni wanaswali swala gani hii. Baada ya kutoa salamu anachukua mkono anaweka tena kifuani, alafu anazungumza, haeleweki anazungumza nini. Hivi ni vitu vya ajabu kabisa. Kwa hakika tujitahidi kwamba maimamu tufanye vitu vingine na maamuma waelewe, tusifanye ibada nyingine ambazo maamuma hata hawaelewi, na viwe vina dalili. Tujiepushe na mambo ya kizushi, mambo ya bid'a wal khurafati ambazo zinaichafua dini yetu. Tufanye yale ambayo yamethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukijaliwa ndugu yangu Juma wa Zanzibar, hebu mfuate imamu kwa ustaarabu tu, mwambie imam, samahani, naona unafanya kitu hiki, ni nini unafanya, unaomba dua gani na dalili ya kitu hichi ni nini? Bidhi kama atakusaidia basi inshallah mara nyingine utatupatia ili na sisi tuweze kufanyia kazi. Lakini hilo halimo, mimi sijawahi kuliona wala sijaona katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba baada ya salamu mtu aweke mkono wake kifuani alafu aombe dua fulani. Hilo sijawahi kuliona, au mkono wa kushoto. Naam, mama ndugu yetu Muzahim wa Bukoba anasema kwamba kumkata, je, inafaa kumkata kucha mtoto kwa kutumia meno? Hapana. Hapana, kwa sababu ni uchafu. Hata kama ni mtoto mchanga bado kuna uchafu unaoingia katika kucha. Kwa hiyo kumkata kwa meno haijathibiti wala si vizuri kiusafi. Kwa hiyo mtafuta kiwembe, na akiwa amelala pengine mtoto, basi mkate kwa ustaarabu na taratibu, usije ukamkata kidole chake. Kwa hiyo haifai kukata kucha kwa meno. Naam, hata kama sio mtoto mdogo, hata wewe mwenyewe kutafuna kucha si vizuri wala haijapokelewa, si katika mafundisho ya Uislamu, bali inatakiwa ukate kwa kutumia kiwembe au ile nail cutter ambayo inatumika kukatia kucha. Naam, ndugu yetu dada yetu bila kauliza vile vile kufundisha kuswali kabla ya silimu. Hapana. Yaani vizuri kama mtu anataka kujua Uislamu, asilimu kwanza, alafu ndio mfundishe namna ya kuswali, kufunga na vitu vingine. Lakini yeye hajasilimu alafu anataka kujifunza kuswali, itamsaidia nini? Kwa hiyo ni vizuri kwanza asilimu, alafu labda atakuwa anataka kwani nyinyi mkiswali mnaswali vipi? Unaweza kumuonyesha tu tunaswali hivi, lakini si anabaya nifundishe, alafu anaanza kuhifadhi alhamdu, anaanza kuhifadhi rukuu ya rukuu aseme nini? Hii itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo itakuwa tu anapoteza muda. Kwa hiyo ni vizuri kwanza asilimu, alafu ndo aanze kujifunza Uislamu. Je, mwanamke anafaa kumsilimisha mwanamke mwenzie? Naam, inafaa, na unaweza ukamsilimisha wewe vile vile mwanamke akamsilimisha mwanamke mwingine, halina tatizo. Kwa hiyo ni vizuri tu, lakini uzuri kwa sababu wakati mwingine ushahidi upatikane na nguvu iweze ajisikie na yule aliyesilimu kwamba amesilimu vizuri. Huwa wanapenda asilimisho na shekhe au maalim fulani, ndio anajihisi kwamba sasa ameingia katika Uislamu. Lakini inajuzu, wala sijaona katazo lolote kama mwanamke anakatazwa kusilimisha. Naam, ndugu yetu Yusufu anasema katika hii Shaabani, kama nilikuwa najaribu kutaka kugusia kwamba amefika msikitini akamsikia shekhe anasema kwamba tuswali rakaa mbili katika nusu ya Shaabani, alafu baadaye tuombe vitu vitatu, tuombe umri, tuombe riziki na tuombe Allah tuondolee maradhi. Na mtu asipofanya hivyo baadaye akija kilia, basi ajue ameacha kufanya ibada. Hii hadithi ni dhaifu, wala haijathibiti ibada ya aina yoyote katika nusu ya Shaabani, wala masala ya qismatu rizqi haikuthibiti hivyo, bali imekuja hadithi sahihi kwamba Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ikifika nusu ya Shaabani Allah huwasamehe watu wote madhambi yao isipokuwa watu wawili. Mtu wa kwanza ni mshirikina, Ambaye anamshirikisha Allah, na mtu wa pili ni yule mgomvi, mfitinishaji ambaye hataki kuleta yaani undugu na urafiki baina ya watu. Huyu hasamehewi na Allah, labda yeye mwenyewe sasa arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe, lakini Allah huwa anatoa ofa ya kusamehe watu namna hiyo, lakini haijasuniwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga au kuswali swala fulani na dua fulani, uombe vitu hivi. Yote ni hadithi dhaifu wala haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati tunatukimbia tufanye haraka kidogo. Anasema Abdurrahmani, mtu ambaye pengine anataka kusilimu na alikuwa na mifugo kama vile nguruwe, je, auze au afanye nini? Hapana, asiuze, atakuwa sasa ameshaingia. Akishaingia katika Uislamu, akiuza ile nguruwe, wale nguruwe, atakuwa ameingiza mali ya haramu. Kwa hiyo wale awaachie, wala asimpe mtu, aende tu awafukuze waingie porini, aachiliane nao mbali, kwa sababu ni haram. Nguruwe ni haram na biashara yake ni haram, wala haifai tena kuwa na kipato cha kutokana na nguruwe. Naam, ndugu yetu Fatma wa Arusha alikuwa anataka kujua kama vile akitoka yeye anafanya kazi katika sekta fulani ya kikazi, kisha akapangiwa kwenda sehemu fulani na kurudi na mumewe hana habari, basi je, anaweza ni kisheria anaweza kwenda? Naam. Wakati mwingine kuna kazi nyingine dada yangu Fatma, kama unaona zinaingia katika hali ya kumkhalifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, fitina, pengine mchanganyiko wa wanaume na wanawake. Hizi kazi katika Uislamu kwa kweli zinaingia katika shubha, na mwanamke wa Kiislamu anatakiwa ajistiri, afanye kazi ambazo zipo katika pengine wanawake peke yao, ambazo vile vile mume anaridhia. Sio kwa sababu masala ya kutafuta riziki na kutafuta tumbo chakula ndio tufanya katika kazi nyingine ambazo zinatuingiza katika shubha kama hizi, kuweza kutoka wengine mnatoka mnafuatana na wanaume au mwanamume na mwanamke mnafuatana mnaenda safari kama hizo, ni makosa, na hasa itakapokuwa safari yenyewe ni yenye kulala na, lakini kama wanavyosema safari yenyewe pengine ni ya kwenda tu na kurudi, basi inshallah ikiwa mume atawafik na kuna usalama na kunaepukika na fitna, unaweza ukaenda alafu ukarudi, alafu utamfahamisha mumeo baada ya kurudi au kabla ya kwenda, kwamba mume wangu ni hivi, kazi yetu iko na hivi na hivi, je, unaniruhusu mimi ninakwenda wakati mwingine na kutafuta katika simu sikupati? Akiridhika mumeo na akakuweza kukuruhusu na kukawa kuna hali ya usalama na amani, basi unaweza kwenda hiyo safari yako, lakini chunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usije kupatikana fitina, na kama inawezekana kutafuta kazi nyingine ambayo inaweza kuwa katika amani nzuri zaidi, basi ni vizuri inshallah ukaitafuta, kwa sababu yule atakayeacha jambo kwa ajili ya Allah, Allah humpa kilichokuwa bora zaidi kuliko kile ambacho amekiacha biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, mpaka hapo tutakuwa tumemaliza maswali yetu kwa siku ya leo. Lakini kabla ya kumaliza, tunapenda kukumbushana tu kwamba bado tunahitaji michango yenu ya hali na mali katika kuzidi kuboresha media yetu hii na tuweze kusikika vizuri. Tusiwe na usumbufu, wakati mwingine hatusikiani vizuri kwa sababu ya baadhi ya vifaa si vyenyewe vyenye asili nzuri na uimara. Kwa hiyo tunatokea wakati mwingine kupata usumbufu wa kuweza kusikilizana vizuri. Vile vile tunatanguliza shukurani kwa dhati kabisa kwa wale ambao wamepiga simu zao, wamekaa pembeni ya runinga yao wakisikiliza kipindi chetu kizuri hiki cha Uliza Ujibiwe na kujifunza mengi katika haya. Allah jalie yote haya iwe katika mizani yetu siku ya Kiyama, na isababishe mizani kuwa nzito, na sote kwa pamoja tuweze kuingia katika pepo ya Allah kwa sababu ya jambo la kheri. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo tumekosea atusamee, na pale tulipopatia tujalie kuwa ni wenye kutukubalia siku ya Kiyama, tuwe katika kheri biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa kumaliza tunasema subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sana ujibiwe.